Si sawa kwa Muislamu kusema au kuamini ya kwamba ikiwa Allah Azza wa Jalla amenitakia mimi hidayah nitakuwa na hidayah. Allah akinitakia mimi khairi nitakuwa na khairi. Allah akinitakia mimi uongofu nitakuwa na uongofu, bila ya wewe mwenyewe kutafuta asbab. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika ile hidayah, amekujalia na sababu, lazima uitafute. Sasa ile ya upande wake yeye Jalla Jalalu ya hidayatu tawfiq, ile mwachie yeye. Lakini kwanza Muislamu anatakiwa an yabdhula al-asbab, an ya'mala bil asbab, atoe, atekeleze, atafute zile sababu. Na ndio maana, ndio kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba sisi waja na vifaa na vyombo ambavyo vinaitwa wasailu al-ilm. Hivi vifaa vinaitwa kwa lugha ya Kiingereza faculties of knowledge. Faculties of knowledge ni vifaa na vyombo ambavyo wanadamu takriban wote wameumbwa nazo sawa. Ikhtilaf iko kidogo sana kwa waja katika hili na lile, lakini fil jumla wanadamu wote wanazo. Sote tumeumbwa na macho, sote tumeumbwa na masikio, sote tumeumbwa na akili na fahamu, sote tumeumbwa na uwezo wa kufikiria na uwezo wa kureason na uwezo wa kujudge na kujua sawa ni ipi na isiyokuwa sawa ni ipi. Hizi zote zinaitwa faculties of knowledge ambazo Allah Azza wa Jalla ametuumba nazo ili iwe ni sababu ya sisi kutafuta hidayah iko wapi. Kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja ambaye hakufuata hidayah hawezi kujitetea na kadari ya Allah Azza wa Jalla akisema ya kwamba ya Rabbi, mimi hukunijalia kuwa muongofu, ya Rabbi, mimi hukunijalia kuwa miongoni mwa waja wema. Haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuyaporomosha. Haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyamati atayakataa, kwa sababu ni hujja ya batili. Hamna hujja. Kwa nini hamna hujja? Kwa sababu Allah Azza wa Jalla hapa duniani alikuwa tayari ameshatuletea hujja, na hujja ni hivi vifaa. Tusikilize aya za Qur'ani zifuatazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura. Je, mwanadamu baada ya maneno haya ana hoja nyingine? Hamna hoja. Faja'alnahu sami'an basira, umepewa faculties of knowledge, umepewa vifaa vya elimu. Macho ni kifaa cha elimu, masikio ni kifaa cha elimu, kifua ni kifaa cha elimu, yani moyo, akili ni kifaa cha elimu ambacho unakitumia kutafakar, kufikiria na kureason na kujudge na kujua sawa na isiyokuwa sawa. Alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Allah Azza wa Jalla auliza, kwani hatukumjalia mwanadamu huyo na hivyo vifaa ambavyo yaum alqiyama utakwenda kuulizwa navyo? Hivyo vifaa vyote vilivyotajwa siku ya kiyama vitakwenda kuulizwa. Kando na kwamba unatakiwa kuvitumia ili utafute sababu za uongofu, kadhalika utakwenda kuulizwa navyo. Wala taqfu Ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaik kana anhu mas'ula. Masikio, macho na kifua, yani moyo, vyote hivi vitakwenda kuulizwa juu ya vile vilivyobeba. Kila kilichobebwa na masikio kwa kusikia, ni ya kheri ni ya shari, utakwenda ulizwa. Kila ulichokiona kizuri kibaya, utakwenda ulizwa. Na kila ulichokibeba kwenye moyo utakwenda ulizwa. Jalla jalalu subhana. Na yote hayo Allah atuambia, kisha baadaye atuambia ya kwamba miongoni mwa sifa zake za siku ya Kiyama, annahu sari'ul hisab. Sari'ul hisab, yani haya maswala yote wanadamu watakwenda kuulizwa, na wanadamu ni wengi, mabilioni na mabilioni, lakini yeye ni sari'ul hisab, hisabu inakwisha mara moja. Jalla jalaluhu.